Tuelekee katika pwani ya Kenya kule kaunti ya Mombasa, ambapo kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi limeanza leo katika shule ya msingi ya Sheikh Khalifa, kaunti ya Mombasa. Takriban walimu 10,000 watakutana kwa muda wa wiki moja ili kujadiliana kuhusu masuala tofauti katika sekta ya elimu. Rais William Ruto anatarajiwa kufungua kongamano hilo rasmi siku ya Jumanne, ambapo ni siku ya kesho. Kevin Mutai anafuatilia kongamano hilo na sasa tunajiunga naye moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa atueleze zaidi. Kevin, hebu tufahamishe ni mambo gani ambayo tunasubiri pengine ama tunatarajia kwamba walimu wakuu wa shule za msingi watakuwa wanayazungumza katika muda huu wa wiki moja.
Naam, shukran sana. Kwa hakika Nick, ni kama ulivyotaja ni kwamba takriban walimu wakuu 10,000 ambao wanatarajiwa kufika hapa Mombasa kwa kongamano hili muhimu sana. Kumbuka kwamba ni kongamano la 18, mkutano ambao umekuwa ukiwaleta walimu hawa shule za msingi kila mwaka ili kuweza kusemezana kuhusu sekta hii ya elimu, na kuu zaidi kulingana na wale ambao tumeweza kuzungumza nao ni kuweza kuhakikisha kwamba ni njia ipi mwafaka ambayo wataweza kujifahamisha kutokana na mtaala huu mpya wa CBC. Kumbuka kwamba ni mtaala ambao uliweza kutwaliwa na serikali iliyopita, na kwao sasa ni kulivalia njuga tu ili kuhakikisha kwamba wameweza kuainisha masuala tofauti ili kuweza kuipa serikali mwelekeo bora na mapendekezo yao, ikizingatiwa kwamba Rais William Ruto anatarajiwa kufika hapa siku ya kesho Jumanne ili kuweza kuzindua rasmi kongamano hili. Na hapa mtazamaji, unavyoona ni kwamba ni wakuu wa chama hichi cha KEPSHA wakiongozwa na Johnson Nzioka ambaye ni mwenyekiti wa chama cha KEPSHA. Pengine tu kwa kifupi tu pengine atueleze tu kuanzia leo asubuhi ni mambo yepi ambayo yameweza kuchipuka katika mkutano huu wa walimu wakuu.
Asante sana mtangazaji. Ningeomba uniruhusu nitumie lugha ya Kimombo kuendeleza na ripoti yangu. I want to appreciate that the third estate, you are here since morning, and I should say we were blessed this morning to have the governor of Mombasa, His Excellency Ahmed Nassir, who came and gave a keynote address and welcoming us to Mombasa. We are having about 10,000 ed teachers who are already registered and still expecting more. We also expect to reach other ed teachers online. Our intention is to reach all the 26,000 plus ed teachers in primary schools in the discussion which is going to take place here. Today we were also very privileged to have the director, Kenya Institute of Curriculum Development, who has taken the ed teachers step by step on what has been transpiring in producing the instructional materials and the designs which we are using now. And he has also assured us that now that it has been reported that junior secondary will be domiciled in primary school, the designs for grade 7 are ready, and we shall have them now distributed to our schools, to reach our schools before we open the schools in January. So that is something that we are saying we are very proud of to hear, that by the time we are opening, then we shall be having enough equipment to hold our grade 7 children.
What are the key burning issues that perhaps the teachers are expecting to forward them to the head of state, President William Ruto, who is expected to attend the conference?
Apart from the key burning issues, what you should be telling me, what you should be asking me is, what are the teachers ready to tell the president? One is the teachers are very ready to congratulate the president for his victory during the elections, and they also want to thank him physically on seeing it wise to constitute the Presidential Working Committee on Education Reforms. That is something the teachers are really proud of, and they would wish To tell the president they are happy about, and they also want to say that the Presidential Working Committee listened to them when the committee went round in the counties, and the results has been seen from the interim report, which has suggested that grade 7 and 8, 8, 9 should be domiciled in primary school. This was the wish of the primary school leaders, and today they are a great happy lot, and they would wish to tell the president a big thank you for that.
Shukran sana Bwana Fuad, naomba tusongee hapa karibu niweze kuzungumza kusema nawe kwa lugha ya Kiswahili. Je, pengine kumekuwa na swala ama malalamishi na pengine maoni ya walimu kuhusiana na mtaala huu wa CBC, ni mambo yepi ambayo hasa mnaangazia kama walimu wakuu?
Jambo kubwa kama mwenyekiti wangu wa kitaifa Bwana Nzioka alivyozungumza, ni kuwa kwanza tulikuwa hawa watoto tuliomba serikali ya kuwa kulingana na umri wao na kulingana na vile walivyo, ya kuwa wanastahiki kuwa kuendelea na grade 7, 8 na 9 wakiwa bado wako mikononi mwetu, yani katika shule za msingi. Na hilo twashukuru limekubalika, na ni jambo ambalo litakuwa na manufaa kwa upande wa serikali na kwa upande wa mzazi na kwa upande wa walimu, kwa sababu walimu wako tayari ambao wanaweza kushughulikia madarasa hayo. Madarasa haya ambayo tunaweza kuwahifadhi wale watoto yamo tayari katika shule za msingi. Kwa hivyo ni yale mapendekezo serikali waliotoa kuwa watajenga maabara pamoja na kuongeza madarasa kidogo, hata watakuwa na muda mzuri sana wa kufanya mambo kama hayo.
Na je, pengine kuna uwezekano wa serikali hata kuajiri walimu zaidi, kwa sababu inafahamika pengine huenda idadi ya walimu itahitajika kuongezeka ili kuweza kufanikisha mradi huu wote ama mfumo huu wa elimu?
Hilo tayari wametuahidi ya kuwa kuna walimu watakaoajiriwa takriban 30,000 na tuko tayari kuwapokea, kwa sababu pale mwanzo tulikuwa tunamalizia darasa la 8. Sasa tukiongezea junior secondary itakuwa tunaenda mpaka ikiwa ni mfumo wa sasa tutasema darasa la 9, lakini ni grade ya 7 na 8 na 9. Kwa hivyo lazima kutakuwa kuna darasa moja limezidi ambapo kutahitajika walimu, na bado wana muda mzuri wa bado wa kuajiri walimu polepole na kulingana na vile viwango vyao vya budget ambavyo vitakavyowaruhusu. Lakini wana muda mzuri serikali kutekeleza mambo kama hayo, na sisi huku katika shule za msingi pamoja na walimu tuna muda mzuri vile vile wa kuendeleza wale watoto. Tunawajua tabia zao, hulka zao, tumewalea miaka 6 na pale walipofikia, ikiwa kuna changamoto yoyote sisi ni rahisi kutambua na kuweza
Tatua. Je, pengine tukimalizia kuna pia lile suala la uhamisho wa walimu ama delocalization. Je, pengine kama walimu wakuu mmeweza kupokea vipi hisia hizo?
Tumefurahia uamuzi wa serikali vile umeamua. Sisi ni watumishi wa serikali. Popote tutakapopelekwa kufanya kazi tutafanya. Na tulipoambiwa tuende sehemu zinginezo katika nchi hii, bado tu katika nchi yetu ya Kenya. Na tutakapoambiwa kurudi, vile mwajiri wetu atakavyotuambia, sisi tuko tayari kutekeleza matekelezo kama haya.
Shukran sana. Ndio baadhi ya wakuu wa chama cha walimu cha KEPSHA ambao wanaongoza kikao hichi hapa Mombasa, na kama wanavyosema ni kwamba wanamtarajia kiongozi wa taifa kuweza kufika hapa ili kuweza kumpakulia yale maneno ambayo hisia kutoka kwa walimu wakuu kutoka kila pembe ya nchi. Kumbuka kwamba wako hapa Mombasa kwa siku 7 ili kuweza kusemezana kwa kina zaidi kuhusu sekta ya elimu humu nchini na vilevile kupendekeza tu baadhi ya masuala ambayo wangependa serikali kupitia Wizara ya Elimu ili kuweza kuangazia na kufanikisha mtaala huu wa CBC. Kwa hivyo mtazamaji, NTV itakita kambi katika kikao hichi kwa siku zote 7 na tutakufahamisha kwa mapana zaidi yale ambayo yataweza kuchipuka kuanzia leo hadi siku ya Jumaa na Jumamosi inshallah. Kwako Nick.